Ile nilimchukua alikuwa mtu hivi hivi, sasa nikamlisha, nikamvalisha, akakaa mzuri sawa. Hao wanaume wakaanza kumpenda sasa, wale wa zamani. So wakamdanganya, baadaye akaenda. Ya, mi nataka dem atapatikana, asinicheat na akuwe mwaminifu kwa ndoa na niheshimu pia, mi nitamheshimu na mi nitampenda tu, sina ile mambo mingi ya kusema oh, naangalia nini na nini. Akuwe na kazi akose, mi niko tu sawa. Yeah.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze vyema namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado. Tukaamua chape na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bana. Ni aje?
Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mike Wamalwa.
Unaitwa Mike Wamalwa. Mike, umetoka wapi?
Nyumbani ni Kitale, lakini niko Athi River kikazi.
Oh, unakaa Kitale la nyumbani ni Kitale lakini unakaa Athi River kikazi.
Yeah.
Ehe. Uko na miaka ngapi?
Niko na 26 years.
Uko na 26 years. Ehe. Do you have maybe a kid?
No, sina.
Hauna mtoto? Fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee mbona ulini box?
Yeah, juu nili kuinbox sababu nilikuwa naona venye una connect watu pamoja, nikaona pia mi nijaribu bahati kama nitapata ule wangu. Yeah.
Ehe, in short uko single.
Niko single, niko single.
Umekuwa single maybe for how long?
Nimekuwa single for muda mrefu kidogo, lakini this year nilipata msichana lakini hakuwa serious. Akawa hakuwa serious. Yeah.
So umekuwa maybe for how long?
Sema sasa ni hiyo miezi 4 tulikuwa na yeye, lakini saa hii hayuko. Saa hii tuliachana, akaenda kwa mtu wake alikuwa na nini, walikuwa na chat na yeye. So hakuwa serious, alikuwa tu kuja kunicheza alafu baadaye akaenda sasa. Yeah.
Ili happen maybe lini?
Imekuwa miezi 2 imepita.
Miezi 2.
Yeah.
Ehe, so kutoka hiyo miezi 2 hujaona kamutu bado?
Ah, bado bado. Ndio maana nikasema nikuje at least nijaribu bahati kama ndapata ule ako serious nikae na yeye.
Ujaribu bahati.
Yeah.
Ehe. Athi River unafanyanga nini?
Athi River nafanya kazi, nimeajiriwa na kampuni fulani hapo hivyo Athi River.
Oh, umeajiriwa huko na kampuni fulani. Sasa fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme maybe in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine asirepeat the same same mistake.
Yeah, kitu ilifanyika ni msichana ananicheat, naenda kazi narudi, kumbe sasa namwacha kwa nyumba, yeye anaendelea kuongea na wanaume wale walikuwa bado walikuwa wanadetiana. So niko kazi mimi nakang'ang'ana nampea kila kitu, lakini baadaye yeye tu kazi yake sasa ni kuchat na hao wanaume. So siwezi kama atapatikana asinicheat na akuwe mwaminifu na mi nitampenda tu, sina ile mambo mingi ya kusema oh, naangalia nini na nini. Akuwe na kazi akose, mi niko tu sawa. Yeah.
So unasema ulikuwa unamwacha kwa nyumba, ukirudi anaongea na watu wale alikuwa anaongea na ex.
Yeah, watu kama hao, lakini sa ile nilimchukua alikuwa mtu hivi hivi, sasa nikamlisha, nikamvalisha, akakaa mzuri sawa. Hao wanaume wakaanza kumpenda sasa, wale wa zamani. So wakamdanganya, baadaye akaenda. Nikimuulizia mbona unaongea nao, nikapata text kwa simu namuuliza mbona unaongea na hao na bado uko na mimi. Sasa kumwambia hivyo, nikawa sasa ile shift niko ninabadilisha. Sasa nikibadilisha nikapata wale wanaume bado wanampigia ile matime siku. Sasa ile siku anapata chance anaongea na wao. Sasa ile nimerudi kwa nyumba, hao wanaume bado wanazidi kumpigia simu. Sasa nampigia simu nikamwambia, wewe kitu utaamua ni moja, siwezi nikakulazimisha. So wewe kitu unafanya amua, kama ni mimi ni mimi, kama ni wale wengine pia siwezi nikakulazimisha. So amua venye utaamua, kama ni mimi kaa na mtu mmoja, kama ni mimi ni sawa, kama ni wale wengine pia amua pande yako, mimi siwezi kuamulia. So baadaye akanidanganya akasema aenda kwa mama yake, nikamfanyia shopping, nikampea, akasema aenda kwa mama yake. Baadaye kupigia mama yake simu akasema hajafika. So akawa kumbe yule kijana alimdanganya akamuita, so akaenda na yeye. Yeah.
So unasema ni kumoto guys, subscribe. Ulipata dem kama ameisha, ukalisha vizuri, ukavalisha, akang'ara, ex akaona ameng'ara, akakuja kuchukua.
Yeah, kitu kama hiyo.
We ni kumoto. Sasa fanya hivi bro, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Yeah, mi nataka dem ako kuanzia 21 years mpaka 25, mpaka 25 na akuwe Akuwe mwaminifu kwa ndoa na niheshimu pia, mimi nitamheshimu. Alafu yale mengine tutanini tu, lakini akuwe mwaminifu na akuwe mcha Mungu pia. Yeah.
Akuwe mwaminifu na akuwe mcha Mungu. Uangalie vitu zingine maybe.
Yeah.
Guys maze, kama uko hapo nje, we ni mrembo, we ni mwaminifu na unamcha Mungu, unataka ni connect na Mike, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Michael ameweza, ni connect na yeye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Yeah, sina neno lingine. Yetu yangu naomba tu kama kuna ule ananipenda, akuwe venye nimesema, na tutaendelea tu, maisha itakuwa mzuri. Yeah, na nitafurahia.
Ehe, ule mwenye utampenda, maisha itaendelea vizuri. Haya, any last message to your ex, maybe anaweza ona hii video.
Mi namwombea tu venye nilimwambia tu same. Kama aliona ule anaweza kunishinda pia, wacha tu aendelee na yeye, hakuna mapenzi hayalazimishwi. Yeah. Kwa hivyo tu yeye ashikilie mahali yako, asione labda kuna nini, kuna tatizo. Yeye aendelee tu, ni sawa. Yeah.
Ehe, yeye aendelee tu ni sawa. Ehe, guys maze, mnasikia venye Michael anasema. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching, tunawapenda sana.